Ni uchawi wa kuzimu kabisa, watu wa Mungu. Si kama mtanielewa. Iko siku mtanielewa. Kama sio nyinyi basi wajukuu zenu. Kwa mfano wanasema mtoto ajifunze elimu kwa Kiingereza Mtanzania. Ni uchawi. Ni roho ya kuzimu. Ni pepo. Ni miongoni mwa vifungo vya Waafrika. Ujinga watu weusi, utumwa, ubinafsi, umimi. Mtu anataka amalize, huwezi, mtoto anatoka mtaani Kiswahili, mama Mswahili, anasoma la kwanza mpaka saba Kiswahili, anafika form 1 unamchenjia kibao. Leo watoto waliosoma, ukijua tu Kiingereza wewe ni msomi. Hata mahali pa kujifunza wanapo, Wachina kwa mzungu hawakuchukua lugha, walichukua maarifa. Wajapani hawakuchukua lugha na utamaduni, walichukua maarifa. Wakorea kadhalika. Hapa Watanzania wanang'ang'ana Kiingereza, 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 sijui sera za elimu, sera za elimu. Hili liko wazi, hili ni la kichawi, huu ni uchawi. Hili wazo ni la majini hili. Ili kuwafanya watoto wa Kitanzania waende kuwa wajinga, waonekane wapumbavu zaidi ya watoto wa Kenya. Kiingereza sio maarifa. Kiingereza ni kama Kinyakyusa, ni kama Kibena, ni kama Kifaransa, ni kama Kichina, ni lugha tu kama Kihindi. Mataifa mengi yameendelea duniani kwa lugha yao. Wajapani, Wachina, Wajerumani, Wafaransa kwa lugha yao. Na Mungu anaongea na nchi hii kila siku. Kiswahili ndio miongoni mwa lugha bora 10 duniani. Sio jambo la kupuuza. Lugha bora duniani 10, Tanzania imo katika 10 bora. Tanzania dunia imeheshimu, imetenga siku maalum kila mwezi wa 7 kwa mwaka, dunia inasimama kuadhimisha Kiswahili.